Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo. Tunapigia kurunzi jinsi sekta ya usafiri wa anga inavyoainisha sera zake ili kupunguza uzalishaji wa hewa ukaa. Baadaye serikali ya Ethiopia na kundi la wapiganaji la TPLF laafikiana katika kuhitimisha mapigano ya miaka miwili. Kisha Rais wa Tanzania Samia Suluhu yupo mjini Beijing, Uchina kwa ziara siku mbili. Safari hii ina maana gani au manufaa kwa Tanzania? Tunakujibu moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Tuende kazi. Naam, hujambo na karibu katika toleo la leo, makala yanayoangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Ni Lynace Mwashighadi. Zimesalia siku mbili tu kabla ya mkutano wa mazingira wa COP27 kung'oa nanga rasmi huko Misri, ambapo zaidi ya watu 30,000 wanatarajiwa kuhudhuria. Kati ya mambo yanayotarajiwa kumulikwa ni pamoja na mchango wa usafiri wa anga katika kuongeza hewa joto duniani. Licha ya kuwa sekta hiyo kuwa muhimu katika kuunganisha ulimwengu sawa na kuwezesha kufanyika kwa biashara, ni kati ya sekta inayochangia katika mabadiliko ya tabia nchi, hasa kutokana na matumizi ya mafuta ya ndege. Wanasayansi wanasema ni sharti uzalishaji wa hewa ukaa kwa mazingira ipunguzwe kwa asilimia 43 kufikia mwaka 2030 ili kufikia mpango wa kudhibiti hali ya joto kuwa chini ya nyuzi 1.5. Mojawapo ya hatua ambazo zimechukuliwa na sekta ya usafiri wa anga ni kuanzisha mpango wa CORSIA, ambapo mashirika ya ndege ya kimataifa yanatarajiwa kutoa taarifa zao za matumizi ya mafuta na utoaji wa gesi chafu kila mwaka. Zaidi ya nchi 115 duniani zimekubali kushiriki kwa hiari katika mpango huo. Mwanahabari wa BBC Hamid Abubakar amezungumza na Gaspar Ngido, meneja wa kukadiri ubora katika kampuni ya ndege ya Precision Air. Alianza kwa kumuuliza ni ajenda zipi ambazo zinaweza kuathiri sekta ya usafiri wa anga katika mazungumzo ya mkutano wa COP27.
Mimi nafikiri pale agenda ambayo inaweza ikaathiri zaidi, of course ni nzuri kwa ajili ya mazingira, lakini kwenye biashara yetu ya usafiri wa anga itakuwa ni changamoto, ni hili swala la kupambana na uchafuzi wa hali ya hewa, kwa sababu kama unavyofahamu ndege zetu nyingi zinatumia mafuta na mafuta ndio chanzo cha uchafuzi wa hali ya hewa. Maana tunapoangalia swala hilo, maanake tunatakiwa tuanze kubadilika kwenda kwenye mfumo mwingine ambao ni sio utumiaji wa mafuta au mafuta ambayo yamefanyiwa kazi zaidi kupunguza ule msukumo wa carbon dioxide. Kwa sasa kama unavyofahamu, kuna mpango umeshaanzishwa na shirika la usimamizi wa biashara ya usafirishaji wa ndege IATA. Na huu mpango wa CORSIA lengo lake kubwa ni kujaribu kuyashirikisha mashirika ya ndege katika kuhakikisha basi hayaathiriki sana na mpango huu wa uzalishaji wa hii hewa ambayo kidogo si nzuri kwa mazingira yetu ya sasa.
Je, bara la Afrika linaweza kufanya nini ili kuandaa tasnia ya usafiri wa anga katika kupunguza hewa ukaa na hatimaye kuanza matumizi ya nishati safi?
Kwa sababu ndio tunakoelekea, mimi naamini linawezekana. Kitu cha msingi ni haya mashirika yetu ya ndege kuwekeza zaidi katika mipango hiyo ya upunguzaji wa hewa ukaa, ili basi wakati unapofika tuwe tuko tayari, tusije tukajikuta wakati unafika mashirika yanaona yanatumia gharama kubwa, kumbe angejiandaa mapema na kuangalia upya gharama za usafirishaji, lisingekuwa tatizo kwa hapo mbeleni.
Je, teknolojia inaweza kusaidia vipi katika tasnia ya usafiri wa anga ili kuweza kuleta kufanya kuwa na mazingira rafiki?
Ya teknolojia, kwa sababu ni mfumo unaowezesha kupelekeana taarifa kwa haraka, kwa sababu kama nilivyosema, sasa hivi mashirika ya ndege tuko kwenye mpango wa CORSIA ambao ni mpango wa ushirikiano wa mashirika haya ya usafiri wa anga. Naamini kabisa kwa kutumia huo mfumo ambao umewekwa wa kuhabarishana na kuangalia wapi kuna changamoto na jinsi ya kuweza kusaidiana, basi mashirika haya ya ndege yataenda kufanikiwa sana katika zoezi hili.
Kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema usafirishaji wa nafaka kutoka bandari ya nchi hiyo ya Black Sea utaendelea licha ya Urusi kujiondoa katika mkataba wa kimataifa unaoiruhusu Ukraine kusafirisha nafaka kutoka bandari zake. Mawaziri kutoka nchi saba zenye uchumi mkubwa duniani wanatarajiwa kukutana Alhamisi nchini Ujerumani kujadili changamoto zinazoikabili Ukraine, ikiwemo mashambulizi ya Urusi katika miundombinu yake ya maji na umeme. Alafu Rais wa Tanzania Samia Suluhu amewasili mjini Beijing, Uchina kwa ziara rasmi inayolenga kuimarisha mahusiano kati ya nchi hizo mbili. Ziara hii inajiri baada ya hatua ya Rais wa China Xi Jinping kumwalika Rais Samia. Baadhi ya masuala yanatarajiwa kujadiliwa ni pamoja na kilimo, ukuzaji wa viwanda, biashara na miundombinu. Ziara hiyo itakamilika Ijumaa. Alafu viongozi mbalimbali wamepongeza makubaliano yaliyofikiwa baina ya serikali ya Ethiopia na kundi la wapiganaji la TPLF la kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe kaskazini mwa Ethiopia katika mkoa wa Tigray. Mkataba huo ulisainiwa nchini Afrika Kusini na unahitimisha mapigano ya miaka miwili. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC Takaangazia. Hivi punde tunapigia jicho njia endelevu na mbadala za kuchakata nywele bandia ili kupunguza uchafuzi wa mazingira. Na tusonge mbele, huku gumzo la wiki hii likisheheni zaidi katika suala la mbinu endelevu za kutunza mazingira, sekta ya nywele hasa zile za bandia hazijasazwa, kwani mara nyingi huchangia pakubwa katika uchafuzi wa mazingira. Je, kuna njia salama na rafiki kwa mazingira ya kuchakata nywele hizi bandia? Ukitafakari hilo sasa, thamani ya sekta ya nywele duniani kote kwa sasa hivi ni dola bilioni 6.1 na inatarajiwa kukua zaidi ya dola bilioni 10 katika kipindi cha miaka 10 ijayo. Sekta ya nywele bandia Afrika inatarajiwa kukua na thamani ya dola milioni 994 kati ya mwaka 2022 na mwaka 2026. Hata hivyo, uchafu unaotokana na nywele bandia ambazo zinatengenezwa kwa plastiki unaibua changamoto ya mazingira katika nchi za Afrika. Mwandishi wa BBC Eunice Gatonye anaangalia usimamizi wa taka za nywele bandia na kutafuta kujua ikiwa kuna njia ya kufanya nywele hizi bandia kuwa endelevu zaidi.
Kampala, mji mkuu wa Uganda wenye shughuli nyingi. Wakusanyaji taka wa halmashauri ya jiji wanafanya kazi kwa bidii, lakini sio tu taka za kila siku za nyumbani kama mbao, makopo ya chupa za plastiki ambazo wanakusanya. Kuna kiasi kikubwa cha nywele bandia zilizotupwa pia. Kutoka sehemu hii pekee wamekusanya mapipa 6 ya taka kutoka saluni za hapa.
We mostly lean towards the
Mara nyingi tunapendelea nywele za kutengeneza kwa sababu zinapatikana zaidi na kwa bei nafuu.
more available.
Uchina ndio muuzaji mkubwa zaidi wa nywele hizi. Inakadiriwa kuwa inauza nje ya nchi nywele karibu dola bilioni 2 kwa mwaka kote duniani. Katika mwaka wa 2019 na 2020, waigizaji wakuu wa nywele barani Afrika ni mataifa kama Nigeria, Ghana, Afrika Kusini na Uganda. Rosemary anafanya biashara ya ususi katika soko la Kenyatta mjini Nairobi. Wasusi hapa wanajulikana kwa ujuzi wao wa kusuka nywele hizi bandia.
Naweza tengeza customer kama 100. Tunashuka sana sana braids. Kenyatta Market we are good in braids. Na hiyo ndio kitu inatupatia kazi Kenyatta Market. Tukibomoa client tunaekaga kwa gunia, so kuna city council yenye inakuja twice a week kuchukua hizi waste.
Hapa ni mtaa wa Dandora. Ni mojawapo wa maeneo makubwa zaidi ya kutupa taka hapa mjini Nairobi. Eneo hili la taka ni sawa na viwanja 30 vya mpira wa miguu, na hapa ndipo nywele zote bandia na taka nyingi huishia. Malori ya taka hutupa nywele hizi bandia pamoja na taka zingine bila kutenganisha. Wingu la moshi limetanda, huku taka hizi zikiteketezwa ili kutoa nafasi kwa taka zaidi kuletwa. Wataalamu wanasema kuwa wana wasiwasi kuhusu kemikali hatari zinazotokana na moshi wa taka hizi, na shida sio tu uchomaji wa nywele.
It is not biodegradable. And two, because of the nature of its size, the tiny strands, it is easier for synthetic to break down can get into the soil, get into our food chain.
Haiozi kwa sababu ya ukubwa wake, nyuzi ndogo. Ni rahisi kwa nywele bandia kuvunjika na kuwa plastiki ndogo, na plastiki ndogo zina changamoto zinazoingia kwenye miili yetu kwa urahisi na pia kwenye udongo. Kuna ushahidi kwamba hapa ndani ya Ziwa Victoria plastiki ndogo zimepatikana.
And there have been studies even here within the Lake Victoria Basin that microplastics have been found.
Lakini kuna baadhi ya njia ya kutatua tatizo hili. Jijini Nairobi, wanawake hawa wanapekua mifuko ya taka kutafuta nywele bandia zilizotupwa.
ambazo wataziosha na kuziuza tena.
Napata faida ya 3,000 hivyo nikiuzia mtu. Kwa hivyo inanisaidianga kwa kulisha watoto, kulipa nyumba, kila kitu inanisaidia kwangu na ni hii nywele.
Hii kwa hakika huimarisha nywele za bandia, lakini hatimaye huishia kwenye jaa. Je, kuna njia ya kuifanya iwe endelevu zaidi? Nchini Uganda, Juliet Musime ametengeneza nywele bandia kutoka mti wa mgomba. Nyuzi na ngozi kutoka mabaki ya ndizi hukusanywa, kusindikwa na kuanikwa ili zikauke kwa wiki moja.
Using this
Kutumia bidhaa hii ya kikaboni hutupatia bidhaa ambayo inaweza kuharibika kwa viumbe. Unapoiweka katika hali zinazoiruhusu kuoza, itaoza.
it will rot.
Ingawa nywele zinazotokana na mgomba ni ghali, Juliet ana imani kuwa itatoa mwangaza kwa wengi kuwa utumiaji wa aina nyingine wa nywele bandia ni tatizo zaidi, na kwamba ufahamu wa faida zake utamaanisha mtu atazingatia urembo na wakati huo huo kuzingatia mazingira. Eunice Kirigo Gatonye, BBC, Nairobi.
Na Kenya inapeleka kikosi chake cha kwanza cha wanajeshi wa kulinda amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo chini ya mpango wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kikosi hiki kimekuwa kikiratibu mifumo ya kutoa misaada tangu mwezi Septemba, vikiandaa harakati zilizoratibishwa za kukabiliana na waasi. Mwandishi wa BBC Richard Kagoe na maelezo zaidi.
Hii ni mara ya kwanza kwa Rais William Ruto kupelekea vikosi vya kulinda amani katika harakati za kukabiliana na waasi katika eneo lenye machafuko la jimbo la Kivu kaskazini mashariki mwa DRC. Wanajeshi hao watakuwa na makao yao katika mji wa Goma ambao umekuwa na ghasia na kukosekana kwa amani kwa miezi 12 iliyopita. Wanajeshi wa Kenya wataungana na kikosi cha kikanda kinachojumuishwa na wanajeshi kutoka Burundi, Uganda na Sudan Kusini.
I have had extensive consultations
Nimekuwa na mashauriano ya kina na viongozi wa EAC na sote tumekubaliana kuwa ni jukumu letu kwa pamoja kuweka eneo letu na bara salama. Katika mashauriano hayo ya kina, nimefikia hitimisho kwamba ni muhimu na haraka kufanya kazi hii.
to make this deployment.
DRC imekuwa katika hali tete kiusalama kwa muda mrefu ikikabiliana na makundi ya waasi mashariki mwa nchi. Ni eneo ambalo vikosi vya Umoja wa Mataifa vya kulinda amani vimekuwa huko kwa karibu miaka 20. Wakati haya yanajiri, lori la wanajeshi wa Umoja wa Mataifa jana usiku liliteketezwa kwa moto na wafanyikazi wake kujeruhiwa wakati walipokuwa wakiondoka eneo linaloripotiwa kutekwa na waasi wa M23.
Jana na 20h MONUSCO ilikuya ikifika hapa ku barriere, basoda yetu ya FARDC bakipenda baikontrole juu ya ba M23 benye balikuwa ndani, tukiona na balikuwa ndani na mateni za FARDC zilikuwa ndani, population ikepanique, tukikamata gari moya njo tulilunguza hii gari, kisi kuona hii gari tulibana ba mingi baponjo ba watu benye bako suspect sana, bakigeuza geuza bakipiga masasi.
Mapigano kati ya waasi na jeshi la Kongo yamezidi katika miezi ya hivi karibuni kuwafanya maelfu ya watu kukimbia nchi hiyo.
Ni TLM kwa ufupi. Kwa heri.